Nikifanya kitu kwa maisha ya mtu, nikamsaidia akatoka hapo alipo akaenda sehemu nyingine, nikafanya mtu acheke akasmile, nikaweka sababu ya mtu kuishi, nasikia amani sana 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 kuliko kuwa na pesa. Nilisikia sauti ndani yangu ikiniambia kwamba sioni kama mimi naweza nikawa mchungaji, niende mlimani nifunge siku 3. Amesema anataka kukuona kabla hajafa. Kuna kitu Mungu anataka kuongea na mimi. Akaniambia, yani wewe utaumwa, utapelekwa hadi India, utopona, utakufa. Mimi kwa siku, kwa wiki kutumia sijui milioni 10 20 kwenye pombe au kwenye bata, kufanya yale yanayompendeza Mungu haimaanishi kwamba utakuwa mshamba. Hata nikifa leo nikijua watu watalia, watasahau.
Mwigizaji kutoka hapa nyumbani Tanzania Irene Uwoya amefunguka sana kuhusu safari yake ya wokovu aliyoianza hivi majuzi, na kilichomchochea yeye kuingia miguu yote kumtumikia Mungu ni kwamba siku moja baada ya bibi yake kufariki aliota akiwa kanisani siti ya nyuma kabisa. Akashangaa sana kumwona mchungaji amekuja mpaka sehemu aliyokuwa amekaa yeye na kumwambia kwamba ataugua na atakwenda mpaka India ila hatopona. Ile ndoto ilizidi kumkosesha amani, ikambidi yeye akamtafuta mtumishi wa Mungu, na hapo ndipo safari yake ya wokovu ilipoanzia. Sasa baada ya hayo majembe yamemfuata. Hebu cheki.
Naomba kuuliza Irene Uwoya, karibu kwenye Ukristo, karibu sana dada kwenye Ukristo. Lakini Irene Uwoya, Ukristo ni gharama mpendwa. Kaa unyenyekee, ufundishwe. Sio umekurupuka tu juzi unaanza kusema wewe ni mtumishi, ni mchungaji. When? Where? Mchungaji wa wapi? Kwa nini mnafanya kanisa kama ni ukumbi wa disco, kila mtu anakuja kucheza mdumange? Mshindwe katika jina la Yesu. Irene, kama umekuja umeokoka, kaa ufundishwe. Una mambo mengi, umemtumikia adui muda mrefu, unatakiwa uoshwe, uondolewe kila aina ya takataka, uwe smooth, ufae kwa utumishi. Si leo. Leo unakuja kutamka uwe mchungaji kwa sababu wewe ni maarufu. Huku sio kwenye siasa kwamba ukiwa maarufu unaingia kwenye siasa.
Kanisa au kuwa na kanisa ni kitu ambacho kwa sasa siwezi kukiongelea kwa sababu sina hicho kitu kwa sasa. Na watu wanaongea, ndio watu wanasema na kuja kuwa na kanisa kubwa na nini, lakini mimi binafsi bado Mungu hajanionyesha hilo wala hajanipa kibali. Lakini kwa sababu watu wanaongea na wanasema, labda inaweza ikawa hivyo kwa sababu Mungu, unajua sometimes Mungu anaweza akatumia watu. Kwa hiyo inawezekana labda ikaja kuwa hivyo, lakini kwa mimi bado sijawaza.
Sasa mwimbaji wa Injili Jenny Miso kazungumzia watu wanaomnyoshea vidole akisema kwamba Irene yeye mwenyewe anajua walichozungumza na Mungu. Kazungumza pia kuhusu walokole. Huyu hapa, cheki video hii.
Hey, naitwa Jenny Miso au Mama Umoyo. Kuna kitu nimekitafakari, nimeogopa sana. Yaani mpaka nimeogopa sana kwenye mwili wa Kristo kwa sasa. Nakumbuka siku za nyuma tulikuwa na kazi ya kuombea watu waokoke. Mbona sasa hivi Mungu anapookoa watu fulani maarufu tunaanza kuwapiga? Kwa nini tunawapiga? Hivi unajua Mungu anavyokuwa amemuita mtu fulani, amemuokoa mtu fulani, unajua alichoongea naye? Unajua walivyokutana na Mungu? Wakati wewe unaokoka, wewe ambaye unasimama kunyoshea watu vidole, sisi tunajua Mungu alikuokoaje. Wakati mimi naokoka, unajua mimi Mungu alinitokeaje? Nakumbuka Masanja alivyookoka, watu walimshambulia sana, mpaka wengine wakasema hatuwezi kuendelea kuabudu hili kanisa, mchungaji ametuletea mtu wa shetani, si na nini, wakaondoka kabisa. Leo hii Masanja sio mtumishi wa Mungu. Tunakumbuka ushuhuda wa Apostle Maboya, anasema alivyookoka watu walimshambulia sana. Leo hii ndio baba yetu. Akina Chidumule hawa waliokoka katika mazingira ya ajabu sana. Leo hii ndio baba zetu washauri, hata kama tuna jambo ukimkimbilia anakutoa mahali anakupeleka mahali. Na watumishi wa Mungu wengi tu. Wakati Yesu amekutana na Sauli, kuna mtu alikuwepo? Na mpaka watu wakaanza kusema haiwezekani, huyu ni muuaji. Sasa nazungumza, Irene Uwoya ameokoka jamani, amekutana na Mungu. Ukiona mtu wa gizani anarudi anaanza kuongelea habari za nuruni, muogope Mungu kabisa, muogope Mungu. Yeye anajua agizo alilopewa na Mungu, wewe hujui. Acheni kumshambulia, muombeeni.
Hivi walokole mlimezeshwa fundisho gani baya hili ambalo halina hata chembe ya upendo? Mbona mmekuwa wakatili hivi? Hivi wewe mtoto wako akizaliwa alafu mtu mwingine aanze kumsimanga maneno, utafurahi kweli? Umejifungua katoto kako alafu mtu mwingine anakuja anasema, wewe nakwambia wewe umezaliwa, wewe umezaliwa kweli kweli, hakikisha umezaliwa, utafurahi?